بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzisoma alama za kiyama kubwa, na alama za kiyama kubwa ni nyingi, na hapa ametaja baadhi yake. Tulifikia alama ya sita, ad-dukhan, moshi, kutokea kwa moshi mkubwa sana. Wa hiya alamatun kubra ala rajih, na moshi ni miongoni mwa alama za kiyama kubwa kwa kaul rajih, sababu kuna ikhtilaf baina ulama. Je, hii alama ishatokea au bado? Kuna wale waliokwenda kuwa alama hii ishatokea kama sahaba Ibn Mas'ud na wengineo. Na ni pale Mtume sallam alipowapiza Makuraish kuwa Allah awajalie bala njaa, wakawa wamepigwa na bala njaa mpaka akawa mmoja wao kwa njaa ile iliyompata yuona mfano wa moshi baina ya mbingu na ardhi. Na hii kweli ilitokea, lakini sio inayokusudiwa hapa kwa kaul rajih. Moshi huu ni mwingine unaokusudiwa utakaokuja akhir zaman. وهذا الدخان يملأ ما بين السماء والأرض, na moshi huu utajaza baina ya mbingu na ardhi. قال تعالى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين, subiri siku ambayo mbingu zitakuja na moshi ulio wazi kila mtu auona. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنها لن تقوم يعني الساعة حتى تروا قبلها 10 آيات. قيامة kisimami mpaka muone kabla yake alama 10. فذكر الدخان, akataja moshi, والدجال وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى ويأجوج ومأجوج. Kwa katika orodha ya 10 hawa waliotaja, moja ni ule moshi dukhan, kuonyesha kuwa ni katika alama kubwa za kiyama. وهذه آيات كبرى وفيها الدخان. Hizi aya zilizotajwa alama 10 kubwa, na moja wao ni ad-dukhan, moshi. وهذا الدخان يكون عذابا على الكافرين وكهيئة الزكام على المؤمنين. Na huu moshi itakuwa ni adhabu kwa makafiri na ni mfano wa mafua tu kwa waumini, kama sahha an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama, kuonekana kwa moshi utakaojaza baina ya mbingu na ardhi. Sabi'an khuruju dabba, kutokeza kwa mnyama. Takhruju min al-ardi tukallimu an-nas, mnyama atatoka katika ardhi atakuwa akizungumza na watu.
Watasimuhum ala kharatimihim, na atakuwa akiwatia alama waumini wajulikane na makafiri wajulikane, akiwatia alama katika pua zao, weka alama. قال تعالى: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Na hili Allah amelitaja katika suratul Naml, huyu mnyama ambaye atakuwa akizungumza na watu, bimaana akiwaamrisha mema na kuwakataza maovu, mnyama. قال ابن كثير: وهذه الدابة تخرج في آخر الزمان عند فساد الناس. Na mnyama huyu atatoka katika zama za mwisho, watu watakapokuwa wameharibika, wamefisidika, ndio atatoka mnyama. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تخرج الدابة فتسم الناس على خراطيمهم ثم يعمرون فيكم حتى يشتري الرجل البعير فيقول: ممن اشتريته؟ فيقول: اشتريته من أحد المخطمين. ومن علامات الساعة الكبرى الواقعة خروج الدابة. Huyu mnyama atakayeto kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atazungumza na watu. Kadhalika anapotoka huyu mnyama, wahinaha la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, haitafaa nafsi yoyote imani yake ikiwa haikuamini kabla ya hapo. Bimaana sasa hivi ushaona wazi ndio wasema mimi sasa naamini. Takhruju ad-dabbatu ay tadhharu dabbatu al-ardi ala shaklin gharibin ghairi ma'luf. Mnyama atatokea akiwa katika shakl gharib, haijazoeleka. Kadhalika katika mambo yake ya ajabu atakuwa akizungumzisha watu, bali atakuwa akiwawekea alama. Mu'min akiweka alama kwa huyu ni mu'min, na kafir akiweka alama kwa huyu ni kafir. Kwa ni jambo ambalo limetoka katika hali ya kawaida iliyozoeleka ya wanyama, na hii ni miongoni mwa aya za mwanzo katika hii ardhi. Fatasimu nnas ay tad'u alamatin ala nnas, ataweka alama kwa watu. Kwa kila mmoja atamweka alama, mu'min ana alama yake na kafir ana alama yake. Ala kharatimihim wa huwa jam'u khurtum wal ma'na ala unufihim, katika pua zao. Fayusbihu lilmu'mini sima walilkafiri sima, mu'min atakuwa na alama na kafir pia atakuwa na alama. Thumma yu'ammaruna fikum ay yadhalluna fikum wa baina adhhurikum wa yumaddu fi a'marihim. Na hao watu watakaotiwa alama hizo wataishi, tabakia umri katika hii ardhi. Hatta yashtari ar-rajulu ad-dabba ay yadhhabu ar-rajulu fayashtari min akhihi dabba, tutakwenda kwa mwenzake kununua mnyama. Fayuqalu, ataulizwa, mimman ishtaraita, ulimnunua wapi mnyama? Fayaqulu min ar-rajuli al-mukhtam, kutoka kwa yule bwana ambaye amewekwa nini alama, na ahad al-makhtumin. والمعنى اشتريتها من الرجل الذي وسم على أنفه, memnunua mnyama kwa yule ana alama, amewekwa alama katika pua yake. وهذا تأكيد لحصول هذا الأمر حتى تصبح علامة عليهم. Hapa nikutilia mkazo kwa hili jambo litatokea mpaka itakuwa ni alama kwa wao. Na hapa Allah atapambanua baina ya mu'min na kafir kabla ya kiyama. Kadhalika katika ashratu saa tuluu ash-shamsi min maghribiha, Hili jua tunaloliona kila siku likichomoza upande wa mashariki, itakuja siku litachomoza upande wa magharibi, kinyume na vile lilivyozoeleka. Fala yaraha ahadun illa amana, hakuna mtu yeyote atakayeona jua likichomoza upande wa magharibi isipokuwa ataamini pale pale. Lakin dhaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, lakini ni wakati ambao haitamfaa mtu imani yake ikiwa hakuamini kabla ya hapo, haimfai chochote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, mwenye kutubia kabla ya jua kuchomoza upande wa magharibi, Allah atamsamehe madhambi yake. Lakini baada ya jua kuchomoza upande wa magharibi, khalas, milango ya tauba itafungwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, qiyama hakitasimama mpaka jua litakapochomoza kutoka katika upande wa magharibi. Fa idha tala'at, likichomoza jua katika upande wa magharibi, faraaha an-nasu, watu wakaliona, amanu ajma'in, wote wataamini, wote, hakubaki tena kafir. Fadhaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira, lakini huo ni ule wakati ambao nafsi haita nufaika na imani ikiwa haikuamini kabla ya hapo au kuchuma khiri, khalas, kwa sababu lile jambo la ghaib sasa lishakuwa ni shahada wazi wazi, waliona halifai chochote baada ya hapo jambo la iman wala tauba. Usema untubia haikufai chochote. Na ndio maana Mtume sallam akaimiza jambo la tauba na kutaja kuwa tauba hukubaliwa maadamu jua halijachomoza katika upande wa nini, upande wa magharibi. Likishachomoza upande wa magharibi, khalas, hakuna tena pale kusema kuwa nimeamini wakati kabla ya hapo ulikuwa hujaamini. Kadhalika natubia na kabla ya hapo hujatubia. Kwa ni utubie kabla halijatokea hilo jambo. Likitokea itakuwa kila mtu aona wazi. Ni kama siku ya kiyama. Siku ya kiyama hakuna kafiri, watu wote watakuwa waumini, hata makafiri pia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, qul yawm al-fasli la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun, siku hiyo hao waliokufuru hapa duniani imani yao haitawanufaisha chochote. Ikiwa hapa duniani hawakuamini, basi hata kesho akhira wakisema tumeamini haitawafaa chochote. Bali washirikina siku hiyo watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Allah, hapa tulikuwa hata tufanye shirki, sisi tulikuwa waumini kule. Allah asema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, hebu angalie waongo hao. Sasa mshaona kuwa kumbe ni ya kweli yale mlikuwa mkiambiwa. Wapungukiwa na nini wewe kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiweka katika njia Allah anayoiridhia? Kitu gani cha kupungukia? Kwa nini ufanye inadi hivi? Ukiulizwa Uislamu umeamrisha jambo gani ovu? Moja tu. Jambo gani ovu umeamrisha? Hakuna Uislamu lililoamrisha isipokuwa lililo na kheri na wewe, na kheri na mujtamaa wako, na kheri baina yako wewe na Mola wako. Sasa wewe hukuamini na ulipolinganiwa ukafanya inad na kibri, kesho watu wafufuliwa. Sasa ushaona kuna moto na khalidan mukhalladan fiha, utakaa milele sasa ndani ya moto wa Jahannam. Ndio pale wasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Lakini ni siku ambayo imani haitamfaa mtu yeyote chochote. Kama tulivyotaja siku ya kiyama hakuna kafiri, kila mtu ataamini. Hata wa makafiri mnaoona hapo piga kelele wajifanya kufar na inad, wakifanya istihza na itikadi za Waislamu, Hawa wote siku hiyo watasema rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tena wana yaqini kabisa, hawana shaka, lakini hilo halitawafaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuimbakia alama mbili, insha Allah ta'ala tutazimalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala, idha ahyana Allah. Kesho tutajaribu tumalizie kile kilichobakia katika alama, iwe risala tushaimalizia biidhnillah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.